Art TV Group ni waigizaji wa filamu kali za Kiswahili ikiwemo action movie, comedy, love story, uandishi wa skripti. Vyote hivi vinapatikana katika channel ya YouTube Bubiki Art TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa za movie zetu na matukio mbalimbali.
Kata, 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 kata. Hivi kijana una akili? Eh? Hebu soma tangazo hapa. Linasemaje? Ndohoshi hapo imeandikwa ndohoshi. Kijana sikiliza, nitakugeuza kuwa sambusa, nitakugeuza kuwa kachori, kila kitu nitakugeuza. Hapo ni nini? Hii ni nini? Unajua ni nani mimi? Unajua mimi ni nani? Hebu ngoja nitaruka hapa sarakasi nne hapa. Ngoja nikupate wewe. Umeelewa eti? Umeelewa? Sasa leo nitakushikisha adabu. Imeandikwaje hapo? Wewe nitakutandika mpaka ulevu uishe. Imeandikwaje hapa? Unajua watu kama nyie huwa na hebu njoo, sogea. Sogea, sogea, sogea. Sogea, bomba, sogea. Unanichezea eti? Nitakufyatua mtama. Pale pameandikwaje? Eh? Pameandikwa? Pameandikwaje pale? Kijana, mara ya mwisho. Unamlalia afande, unamlalia afande. Wewe. Wewe inabidi nikubatiwe pumbavu wewe. Amka, twende pale soma. Kichwa chako. Unacheza serikali. Kwani kila siku mnaambiwa msifanye jambo la mnachafua mazingira, pale imeandikwaje? Imeandikwaje pale? Hujui kusoma eti? Hii hapo nyingine. Tali pumbavu wewe. Unachezea bwana la askari wewe eti? Wewe nitakuga. Amka, amka. Twende pale. Nasikiliza, nitakukanyaga. Unaona huu mguu? Nitakukanyaga nikumalize. Hebu amka. Pumbavu ze. Unakojoa sehemu ambayo imeandikwa usikojoe. Kwa hiyo serikali unacheza na serikali yetu. Serikali inasema hakuna kukojoa sehemu zozote ambazo mazingira ya watu. Unakojoa unavyotaka. Pale imeandikwaje?
Imeandikwa serikali pale eti. Unacheza na gwanda la serikali eti. Unacheza na serikali wewe eti. Nitakupiga wewe kijana, unaona ile lungu? Imeshaua watu 70. Twende usome pale. Pumbavu zako wewe. Soma hapo. Pumbavu nini? Unalala eti. Soma hapo. Kijana unanichezea. Wewe unanichezea eti kijana. Unanichezea kijana eti. Soma imeandikwaje hapo? Hivi hapa simeandikwa usikojoe hapa. Mshale ukawekwa chini. Bado yani ninachoongea huelewi eti. Imeandikwa kijana hapa imeandikwa dharau. Kijana nauliza ni dharau eti unakoja hivi hivi wewe sikia. Wewe hivi unajua leo nitakumaliza ulevi. Hebu tu pumbavu. Pumbavu. Twende huko. Shenzi kabisa. Yaani naongea pale unakojoa pale. Wewe twende pumbavu. Sasa ndio utaijua leo serikali. Kule kwa mwenyekiti pumbavu sasa. Panda huko twende. Twende huko. Shenzi wewe. Amka twende. Shenzi wewe. Yaani unacheza na serikali eti. Unaona nilichovaa hapa sio? Yaani uogope hata serikali. Twende huko pale twende. Shenzi kabisa wewe. Twende huko. Hebu tuanze nini? Twende huko. Unacheza na serikali eti. Twende huko utaijua serikali leo. Twende kwa mwenyekiti moja kwa moja. Pumbavu zako wewe. Hivi unataka serikali unichezee mbele ya raia, si ndio hivyo? Raia wote. Hebu twende pumbavu. Twende, twende. Yaani gwanda nimevaa gwanda, badala uogope hata gwanda la serikali. Unaniona hapa nimevaa uniform za shule. Twende kwa mwenyekiti. Pumbavu tu. Watu kama nyinyi ndio tunawataka. Serikali inataka watu kama nyinyi. Ulizi utaache twende. Twende. Ya. Twende huko. Kichwa chako nitakufyatua kijana. Twende. Ameshazoea. Ameshazoea. Twende. Yaani hebu amka. Sikia, msiingilie serikali sana. Twende huko pumbavu.
Hivi jamani, mtoto mdogo unakojoa barabarani, unaona hata haya. Kila mtu watoto wanakuona nenda huko, nenda bwana.
Serikali twende.
Tumekuchoka baba, tumekuchoka.
Sasa tulia.
Seki kwanza anajitia aibu.
Ona sasa jamani, aibu hii jamani.
Hebu sihitaji ya sasa, sihitaji ushahidi mwingi. Ninaweza nikaigeuza kesi ikawa ya kwenu.
Hamna.
Hebu amka pumbavu wewe.
Huyu anapeleka kwa mwenyekiti.
Peleke wewe kutoa ushauri.
Ataenda kueleza huko huko.
Amka pumbavu. Amka twende, twende huko. Chukua na ndaa zako, usije kusema serikali imekuibia.
Twende kwanza jamani. Aibu sana.
Usije kusema serikali imekuibia. Twende pumbavu.
Mfadhali mkwala bwana, mfadhali mkwala.
Piga huyo, piga huyo atatosha huyo. Jamani sikia, nitawageuzia kesi nyie.
Hivi unaona mazuri anayoyafanya.
Twende huko.
Anakaa watu wanakojoa watoto pale wanapita.
Yaani unakoje?
Kabisa, anatoa hivi anakojoa jamani.
Alafu nakwambia usome imeandikwaje, unasema eti imeandikwa sijui serikali. Yaani hujui hata kusoma. Usikojoe, unakojoa.
Yule mkaka kila siku akitoka zake huko anakuja hapo hapo ndo maeneo yake
Kwa hiyo kumbe hii tabia imeshaanza kutokea muda
Tena hapo hapo
kukojoa.
na unailalia serikali.
jamani, ona sasa jamani, mtoto mdogo unaanza
Twende huko.
Yule mtoto mdogo ulevi ni nini?
kunywa mapombe jamani.
Twende. Unakataa na serikali.
Ona kwanza jamani, maskini wa Mungu hadi huruma namuonea huruma, unajua mtoto mdogo.
Yaani nakwambia huyu mimi mwenyewe kwanza kumshamchoka.
Twende, twende kwa mwenyekiti. Twende kwa mwenyekiti utaeleza. Yaani wewe huwezi kuwa unacheza na serikali.
Hapa hapo kwa mwenyewe.
Hivi hili gwanda unaliona ili gwanda la kawaida.
Tumeshachoka. Mweke hapa. Tumeshachoka.
Hapo.
Basi sasa inatosha.
Hapana. Mwenyekiti hivi
Inatosha sasa.
Mwenyekiti kashatuchosha huyu.
nini?
Kila siku anatoka kule kunywa zake pombe huko.
Watoto wake wanatoka kuchunga anaenda kukataa mikojo yake.
Anakuja anaenda kukojoa watoto hapo wanapita pale wanachezea.
Sikiliza mwenyekiti.
Tumeshamchoka mwenyekiti.
Kijana. Afu umelewa, eh? Wewe mchana yote.
Ona sasa.
Hebu nyamazeni.
Kwanza mtoto mdogo.
Kufanya kazi. Nitaigeuza ile kesi iwe kwenu.
Unalewa mchana.
Mimi nimewaambia hivi,
Hii ni kazi ya serikali.
Hapana, achana nao wale.
nimewaambia hivi.
Gwanda zima hili unalichezea.
Kumbe ndio huyu mzee huyu, na mimi alikojoa huko.
Wapi?
Kila mtu ameshamchoka.
Huyu
Na kuna watoto kule wanapita pale wanacheza. Tutampiga tena.
Hii ni ya serikali.
Mwenyekiti hawa mkali basi.
Ni ya serikali hii haiwezi
Hapana, sikiliza, hebu
Hii ni ya serikali.
Sawa ya serikali.
Serikali lazima ndio imiliki.
Mimi ndio serikali mwenyewe.
Maana mimi ndio mwenyekiti. Unatetea uhalifu.
Kama umeshamleta kwa mwenyekiti inatosha.
Kaa vizuri.
Kwanza.
Wewe Betina, unajua ile zile inapita
Yaani
Kimya.
Kwa mwenyekiti tayari ameshafika. Nyamazeni.
Kimya.
Sasa mmemleta
Yaani mzee ananichekesha.
Kimya. Sikizeni. Sikizeni.
Wewe.
Nimekamatika.
Ukimharibu huyu, wewe na yeye mtaenda jela. Mnaelewa?
Serikali unaifunga mwenyekiti, unatetea uhalifu. Unajua alivyokuwa ananijibu njiani.
Ila subiri kwanza,
Wanaugua. Yaani yeye ndo anamtetea. Wanakanyaga kule kila siku mikojo yake.
Mimi Wakina dada.
Watoto wangu walivyo wanatembea Na wanakanyaga mikojo yake.
Wakina dada. Wakina dada. Wakina dada.
Jamani, nyamazeni kimya. Kama mmeshamleta kwa mwenyekiti basi haya yataishia hapa hapa. Sawa.
Eti Mgambo.
Nitawageuzia Hata rais.
Mgambo. Hebu nipe tatizo ni nini?
Huyu kijana bwana, katika harakati zangu kule bwana, napigiwa kuna tatizo imetokea, Ndio napigiwa pale na afande Michael pale.
Ndio.
Niko na haraka na simu na kwenda mbio mbio mbio, sijaanza chakula nje inaniuma hapa. Nakimbia pale niwahi tukio. Katika pita pita naona kwenye mfereji kama kuna mtu hivi ananiatia. Alafu ana makosa mawili matatu hapo.
Ndio.
La kwanza kosa bwana hili ameshika ni chupa. Chupa kabisa ya gongo. Huyu chupa ya gongo. Alafu kibaya zaidi kumweka pembeni, baada ya kumsogelea ile sehemu, kumweka pembeni imeandikwa usikojoe hapa. Pale kwenye ile sehemu ukipita kwenye mtaro ukipita kwa hapa imeandikwa usikojoe hapa.
Pale sio kujua tu, hata kunya.
Yaani pale hairuhusiwi.
Hairuhusiwi. Sawa sawa, nijua unazungumzia kitu kingine. Basi imeandikwa usikojoe hapa.
Ndio.
Akawa na makosa mawili. La kwanza kukojoa, la pili kunywa gongo. Sasa nikaona huyu kijana nimwadabishe pale kwa sababu hanielewi. Nitakukanyaga. Hapana.
Wewe elezea kwanza. Elezea.
Kanikosesha pesa.
Elezea, mimi ndo nitajua. Nitawageuza kesi nyie.
Halafu Elezea.
Nitawageuza kesi.
Sawa. Sasa nakuja nikasema huyu kijana kwa sababu amenikosesha adabu, nikaanza kumwadabisha pale.
Ndio.
Nimempiga ngwala tatu, kainuka kapaa karuka, nimempiga kipepi hichi hapa hichi mpaka damu hizi. Piga sana huyu. Namtoa ile eneo tena kibaya, anaongeza kosa la nne.
Ndio.
Anaenda anakojoa ile sehemu tena. Umeona, unaona dharau zake hizo.
Mwenyekiti tumpe teke bwana.
Mimi sina sheria hiyo.
Achana naye bwana. Achana naye.
Mimi sina sheria hiyo.
Ni pombe.
Nitakupasua.
Elezea, elezea, maliza tujue
Umeona? Sasa nachomoka pale, nimeshampiga karibia ngwala tatu kuelekea juu.
Ndio.
Ya nne anashuka, nikamtulize. Nikamuuliza kijana, umeshajifunza? Oh, hapana. Ninamwelekeza jinsi ya pale ilipoandikwa usikojoe. Tena anaenda kukojoa sehemu nyingine pale pale kwa upande huu anakojoa. Nikaona hiyo ni dharau hiyo. Nikaona tutafundishaje taifa?
Ndio.
Hii sio taifa la kesho hii.
Ni kweli, Ni kweli.
Hapana, ni la leo la kijinga. Nikaona sasa wacha nikuonyeshe mimi ni afande nani. Afande Mulo, nimetoka kule kabisa kwa kule. Si tuna hasira, ndio maana nikishika mtu napiga kabisa. Nimempiga. Nina hasira. Sisi kule kwetu sana kule kwa huko sehemu tunachukua pango na ningemkata hata kichwa.
Okay, sawa.
Nikambeba huyu kijana kumleta. Ndio sasa twende kwa mwenyekiti.
Umekuja kwa mwenyekiti.
Sasa ndio maana naomba tu nimalize kidogo. Hebu nishikie.
Usimalizie.
Hapana.
Inatosha sasa.
Wewe.
Ulivyompiga basi inatosha.
Nitapiga polisi.
Nitapiga
Haya, Haya,
Mama mtetea.
Kijana. Lete maji, lete maji.
Au mwenyekiti yupo pamoja naye.
Atakuwa pamoja naye mwenyekiti.
Lete ya serikali. Lete ya serikali.
Muone kwanza. Betina. Achana naye.
Na nyie inawezekana mko pamoja.
Pamoja.
Viongozi wanamtetea.
Kwenye uongozi.
Haya. Haya.
Mtakuja.
Haya, utoke tena. Wewe hizo pombe ziulizishe.
Nitakukanyaga. Nitakukanyaga kijana.
Haya, kijana. Upo? Unaitwa nani?
Zako wewe. Yaani wewe mimi unijui eti nilikotokea eti.
Mashauri.
Tuili mradi.
Wewe mtoto msanani wewe?
Sheki alivyokuwa na kiburi. Ana kiburi. Yaani wewe ana kiburi.
Mzee Mashauri.
Haya.
Haya.
Mpige na mirungu.
Kijana.
Alafu
Haya kijana. Kwa nini unalewa mchana mchana huu?
Nawaambia hivi. Napunguza pia viwandani. Napunguza pia viwandani.
Unapunguza pia
Asubuhi.
Anapunguza pia viwandani.
Napunguza pia viwandani.
Alivyokuwa na kejeli.
Kijana shida sana.
Napunguza pia viwandani huyu.
Ah, basi sawa.
Unaona majibu yake.
Okay. Okay, sikiliza. Mimi nachofikiri Umesikia mgambo?
Unajua mwenyekiti. Unajua mwenyekiti.
Una namba yenyewe?
Ipo kila namba ya nani? Ya afande mwingine yule maafande mulo.
Pia zimeshije viwandani. Tunapunguza pia viwandani.
Achana naye bwana.
Kanyaga
Inatosha jamani. Nani yako? Ndio mpiga basi inatosha. Na ndio maana mkamleta hapa. Naye atakuwa ndo kule.
Sasa Kuna tatizo kidogo hapa. Kuna kijana amelewa sana. Sijui unaweza ukafika hapa.
Yanakujaje?
Sawa.
Kwamba mpige pige. Ndio maana mkamleta huko kwa mwenyekiti. Ili tatizo litatuliwe.
Kwanza hebu sikia, msinichafue. Nitaweza nikawageuza na nyie sasa hivi kesi
Wewe, hebu kijana.
Nyanyuka kijana.
Hebu tulia. Tulia.
Ninaweza nikampiga huyu.
Hebu tueleze. Ilikuwaje kwaje?
Kimya kwanza.
Mmekojoa wawili.
Wawili?
Na
Na nani?
Mimi na kwanza.
Hapana namba kujua. Unaweza.
Ndio.
Wewe mtoto.
Serikali unaisingizia imekojoa.
Haya. Sikiza. Afande, umekojoa.
Wewe hebu nyamazeni kwanza. Hivi serikali ikojoe? Serikali mnaisingizia.
Haya. Sasa sikiza. Mimi kama mwenyekiti kimya. Nataka tu tukaone huko.
Mwenyekiti mimi wa kukojoa.
Twende.
Unapiga serikali. Unapiga serikali. Hivi unaipiga serikali?
Pale chini.
Afande akojoe. Afande akojoe, afande. Mimi nikojoe. Afande.
Afande, utakuwa kweli umekojoa.
Mimi nikojoe afande. Hebu tusogee. Huyu kijana. Hey.
Wapi?
Wewe afande akojoe unacheza na serikali ili kwenda sio la mchezo.
Haya mwaka.
Mwenyekiti, mimi ninaipenda. Mimi
Wewe nimekukonyeza.
Niachie niwaonyeshe.
Umekojoa wapi?
Mkojo wa kwanza huu hapa.
Ehe.
Mkojo wa pili huu hapa.
Sasa wako wapi?
Wa kwangu huu hapa, wake huu hapa.
Wewe. Chini. Chini. Chini.
Serikali ikojoe.
Nenda chini.
Nini?
Hakuna.
Nini?
Hapa. Hapa.
Maelezo moto tu.
Piga, piga, piga. Piga tena. Piga.
Joy! Mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Sikilizeni. Mimi ndio mwenyekiti mkundi. Mmenichagua wenyewe.
Ndio.
Sasa nasema hivi, mmeona pale?
Ndio.
Acha nafasi. Ni marufuku kukojoa Hawana kwenda haja kubwa.
hapa.
Mwanzo na
mwisho.